Asante sana, asante sana. Kimsingi juhudi za ujenzi wetu wa kituo cha polisi watu wanauona, na tunaendelea kuomba wananchi wajitokeze wa kata hii ya Buyuni na Chanika kwa ujumla wajitokeze ili tuendelee kukamilisha dhamira ambayo tuliianza ya kuzuia vitendo vya uhalifu katika ile eneo na Chanika kwa ujumla. Kama mnavyoona jengo letu sasa hivi limefikia hatua hiyo, bado tunahitaji mahitaji mengi sana. Tunahitaji simenti bado, tunahitaji tofali, tunahitaji nondo. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wa Chanika na Buyuni kwa ujumla tuendelee kuhamasishana ili mwisho wa siku ili jengo lianze, na likishaanza manake sasa ndio itakuwa nyenzo ya kuimarisha ulinzi na usalama wa watu na mali zao katika ile eneo. Niwaombe sana wadau mbalimbali wajisikie kwamba kweli sasa wao ni wazalendo wa taifa hili kwa kumalizia hili jengo. Mimi na imani kabisa kupitia wananchi wa eneo hili haswa Chanika kwa ujumla na Buyuni, ili jengo likiisha, kipande hiki, kipande cha Buyuni kwa ujumla kitaendelea kuimarika kwa mambo ya ulinzi na usalama. Tunahitaji sana sana jengo hili likamilike, lakini pia tunahitaji sana nguvu za pamoja, wadau mbalimbali, watu mbalimbali wenye taasisi mbalimbali tujitokeze ili mwisho wa siku ili jengo liishe. Mimi na imani kwa furaha yangu nitafurahi sana kama nguvu ya wananchi itatumika moja kwa moja kumalizia ili jengo. Mimi na imani kwa umoja wetu tunaweza na Mwenyezi Mungu atatubariki sana. Tupo na mchungaji ametutembelea na mchungaji naye anaendelea kutuombea ili mwisho wa siku sasa jengo letu likamilike, tuweze sasa kufanya kazi ile kwa kujiamini, kwa sababu uhalifu siku zote una mianja mingi sana, uhalifu ni mpana siku zote. Kwa hiyo lazima tuwe na center ambayo itatuwezesha sisi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana wadau wa Buyuni tujitokeze, kama una 500, una 1000, 2000, wewe ilete. Mwisho wa siku Mungu atakubariki sana, kwa sababu unahamasisha usalama wako pamoja na mali zako. Asanteni sana.